Ninavyokuambia unisikilize, kama moto ulivyo wa muhimu nyumbani kwako, ukikosa moto hakuna kula. Si unajua ukikosa moto hakuna kula, ukikosa moto. Kwa hiyo kama moto ulivyo wa muhimu nyumbani kwako, ukikosa moto, ndivyo moto ulivyo wa muhimu kwenye maisha yako ya kiroho, ndivyo moto ulivyo wa muhimu katika maisha yako ya kiroho. Tafuta sana moto wa Roho Mtakatifu, tafuta sana huu moto, ni kwa ajili ya ulinzi wako, ni kwa ajili ya matengenezo yako, ni kwa ajili ya kukudissociate na kwa ajili ya kukuassociate, ni kwa ajili ya kukuseparate, ni kwa ajili ya kukuconnect, ni kwa ajili ya kukuposition. Maana baada ya association na dissociation, separation and connection, kinachofuata ni positioning. Hallelujah. What follows is positioning. Kabla Mungu hajakuposition kwenye ngazi fulani au kwenye eneo fulani, spiritual au physically, kiroho au kimwili, has to associate you, has to dissociate you, has to separate you. Lazima hayo mambo mawili yafanyike, association and dissociation before positioning. Kabla hajakutukuza, kabla hajakuweka mahali, lazima akutenganishe na lazima akuunganishe. Hakutenganisha akakuacha una hang, hapana. Anakutenganisha, anakuunganisha kwake. Anakata laini za adui, anaunga laini yake. Anakata mabomba ya adui yaliyokuwa yanapitisha uchafu, anaunga mabomba ya maji safi. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana, pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo biashara yako inahitaji huu moto. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuwa associated. Business wise you need association, but you also need dissociation. Kuna association zingine zinakugharimu, zinavuruga biashara yako, zinavuruga mapato yako, zinavuruga uchumi wako. You have to go through dissociation and you have to call upon the power of God. Lazima uite nguvu ya Mungu inayofanya kazi kama moto kwa ajili ya kukutenganisha na chochote kinachodhuru biashara yako, chochote kinachokudhuru kifedha, chochote kinachokudhuru kiuchumi. Uite nguvu ya Mungu ije, moto wa Mungu uje, weke pale fedha zako, weke your financial issues, financial matters, your business, vile vitu, wateja wako, kila kitu chako, mapato yako yaingize mle ndani, alafu uite moto na uombe ule moto uweze kutakasa na uweze, na ukishatakasa umuombe Mungu, I need a new financial business association. Nataka miunganiko mipya ya kibiashara, niunganike na watu wapi, niunganike na kampuni zipi, wateja wapya, kitu hiki kipya, unitenganishe na wale ambao wanafanya kazi kama chuma ulete. Haleluya, haleluya, haleluya.